Ah, no ireja. Kwa majina naitwa Julius Mwangi. I am the barber. Hivi tuko Pelican Village next to Quickmart. Hii kazi ya kunyoa nilianza 2014, na kazi ya kunyoa na shoka ilikuja tu wakati ingine tulikuwa na occasion hapa. Nikaamua nitafute kitu unique, kitu yenye inaweza make fun, kitu yenye haifanyagwi na watu wengi. Ni kitu watu hawajachukulia sana, lakini naenda tu nikiamulisha customers, ni kitu rahisi, ni kitu possible, ni kitu inawezekana. Wengi wanasema wanaogopa, ni vigumu, haiwezekani. Lakini naambia mtu akuje ajaribu, na wengi wananiambia niwatumie video nikifanya hivyo na wanaona. For now nanyoa Jordan na kubakisha nywele kidogo sana, kama style nyingine tunaitaga semi Jordan. Yeah? Ama ukiwa umenyolewa kama nywele ya gauge namba 1, naweza itosanisha na nikikunyoa na machine gauge namba 1, nywele zingine huwaga tunakata, zenye huwaga zinasimama unaweza kata nayo kulalisha, kufidisha. Tofauti na machine hii inanyoa kama smoother, kitu ya kwanza kunyoa ile kabisa. Na then before nianzie kunyoa nayo sikuwa nafikiri inaweza bakisha nywele, lakini venye sasa nimeizoea kuishika, kuna ile weight naishika nayo, sifinyiri sana, inaweza bakisha kanywele kidogo. Yeah, ama ina fade. Ukinyoa Jordan unaweza ifedisha nayo kidogo, then pahali haitakuwa imetoshana unaweza malizia na machine. Kwanza kunyoa na shoka sasa imekuwa hii ni mwezi wa tatu, miezi tatu kuanzia time ya occasion yenye niliamua ku make fun, kwa sababu kulikuwa kuna watu wanakuja, watu famous, na walikuwa na watu wengi wamejaa huku. Nikaamua nitafute katika kitu unique yenye hata tunaweza vutilia customer kwa hiyo kwa barber shop yetu, tuwe na customer. At least unajua hata mtu akikuja akisikia pahali kuna nyolewa na shoka atataka kujua huko ni wapi, na inawezekana. Stima zikipotea mimi sina shida yoyote. Customer akikuja namuuliza nikunyoe na shoka, na wengine wananiambia stima zimepotea Julius, chukua shoka malizia. Tukijaribu jaribu hivyo, wengi wanaogopa, lakini the time wamekuja hapa wanaona haija ni kitu serious na ni kitu watu wameanza kuichukulia. Customers wangu wa kitambo walikuwa na wanasidwa Julius nini sasa umeanza mambo gani, lakini nawaambia ni kitu itawezekana. Haijakuwa kitu rahisi vile kuichukulia, watu kuikubali, lakini wamekuwa wakikuja, namwambia nimekunyoa, wacha nikupige kati na shoka, na anasema kwanza jaribu. Tukijaribu akiona anajua, anasema the next time unaweza ninyoa nayo. Sasa imekuwa hivyo. Before akubali kunyolewa na shoka, nasema kwanza ninyoe na mashine yenye nimezoea, yenye najua siko risk nayo. Then ukimnyoa na machine, sasa namwambia wacha nikupige kati na shoka ama nikushave beard na shoka. Sasa akikubali, sasa next time akikuja namwambia kwanza tunanyoa na shoka kwanza kichwa. Sasa imekuwa hivyo, akikubali inakuwa sawa. Sasa wanaenda hivyo nikiwazoesha hivyo. At least imesaidia, tumepata pata customer. Wakikuja kuona venye hii shoka inanyolewa, kuna mwingine atakuja tu kuona lakini hataki kunyolewa, anyolewe na mashine.
Unaona at least tuna gain, eh? Kwanza niko na moja, lakini tukiendelea hivyo nilikuwa nataka ikiendelea watu waijue kabisa, ijulikane, nitafute zile sasa zile zitafiti kwa mkono, yaani soka mzuri, kwa sababu hii nasikia bado iko na weight kubwa, nijaribu kutafuta tafuta yenye iko rahisi. Kuna mtu aliona hiyo video kwa status zangu, akanipigia simu akaniuliza kwa kitu ya kwanza, Julius unakasirikanga? Nikamwambia kwa nini uniulize hivyo? Akaniambia venye hiyo soka naona ukitumia na ukikasirika. Nikamwambia hapana, haijafika hapo. Hata mashine unajua hata mtu anaweza kasirika na kukonge nayo. Kwa hivyo haijafika hapo, na alafu hii ni kazi. Hasira hakuna. Wengi wana make fun, wanasema wewe nipige picha nayo lakini usininyoe, ama unipige kati ama unishave ndevu nayo. Yaani unaona, anaona ikiwa fun sana nayo. Kwanza ndevu inanyoa sana vizuri sana. Kama uko na beard kubwa inapika kati, hawa watu wanapenda beard kubwa ni mzuri sana. Kwa sababu hawa watu wanaleaga madevu kubwa wa beard wanapendaga tu kupigwa cut side na side na chini. Sasa iko sawa kupiga chini na kupiga cut. Wamekuwa wakisema kama wanasema hiyo shoka ni kweli inanyoa. Hiyo ndio swali ya kwanza. Hiyo shoka ni kweli inanyoa? Namwambia yeye inanyoa. Niambia nitakuja. Sasa akikuja kwanza nikimuonyesha shoka anaogopa, anasiuliza, he, hii ni gani? Namwambia hii ndio uliona nikinyoa nayo. Sasa wanakubali tu na nawanyoa. Then kama hata sikia vizuri nikimnyoa hivyo, kama nasikia kitu kama kutetemeka hivi, kama hivi kimuguza hivyo karibu kwanza karibu na masikio, kama anaogopa sana namnyoa na mashine. Then akikuja round 2 kama wanaisha uoga sasa na wanyoa na shoka. Nikinyoa customer nikisikia bado nikiuza hivyo nisikie haijakuwa vile nataka, naipeleka bado inasharpeniwa. Nataka ikue kali kabisa na si ya kukata watu, iwe kali kabisa ya kunyoa nywele. Yeah. Ikiwa sharp ni kufyeka kwanza, ikiguza Jordan ama pahali unataka ifade, iko sawa kabisa. Yeah. Bado na wacharge 500, lakini nilikuwa naona ikikuwa na flow wa customer iko sababu bado sio kazi rahisi, na nafikiri naweza ongeza pesa kunyoa na shoka. Yeah. Sasa hii ni punch. Yeah.
Kwa jina naitwa David Okoth. Leo nimekuja hapa ninyolewe. My friend ameniintroduce anataka kuninyoa na shoka. Na nikashangaa, shoka inanyoa kweli? Akaniambia we kaa, nitakunyoa. Na akininyoa, nimesikia shoka inanyoa poa sana. Kwa sababu mashini sometimes unasikia mashini inakugwara. Shoka huoni kama inakugwara. Huwezi sikia kama inakushika nywele, kama inavuruta. Iko smooth. Iko smooth kabisa. Kitambo tulikuwa tunajua tu chupa ama ni wembe na hii mashine sasa ama makasi. Lakini tumekuja na third, fourth item, shoka. Na tumeona shoka inanyoa vizuri sana. Nilikuwa nasikia ni kitu hivi hata inaweza anguka kwa mkono yake, iniangukie kwa sikio, ile sikio ipite. Lakini nimeona haiko sawa.
Kwa ndevu I prefer nini, I prefer hii shoka. Juu shoka ni smooth, haidungadungi, so hata una enjoy ukinyolewa. Ziko mzuri so far, siwezi complain. Juu ni smooth na haidungadungi, na mwenye anakunyoa anakunyoa with a lot of care. Juu unajua anadeal na mahali delicate, na ni kwa shingo. Sasa ni mara kama tano hivi. Juu kwa wiki ananinyoa kama mara moja.